Ambapo serikali imeanza mipango ya kuhakikisha kwamba kuna taasisi ya mafunzo ya uamali na ufundi yani TVET katika kila eneobunge humu nchini. Akizungumza katika kongamano la pili la utafiti lililofanyika katika chuo kikuu cha ufundi cha Nyeri, mkurugenzi wa TVET Daktari Meshack Opora alisema kwamba kuwepo kwa taasisi hizi katika kila eneobunge kutachangia pakubwa kuwezesha vijana nchini kupata kazi na ajira. Kwa mujibu wa Opora, ni maeneo bunge 52 pekee ambayo yamesalia bila asasi ya uamali hadi sasa. Kongamano hilo linalenga kukuza utafiti na uvumbuzi ili kutoa suluhu ya ndani kwa kujumuisha mikakati ya mtaala wa elimu na mafunzo unaozingatia umahiri mtazamaji wa umilisi yani CBET katika mafunzo ya kiufundi.
We are also having skills competition, and in this skills competition we have over 165 students who are competing, and also they are coming from 21 institutions.
We are rolling out competence-based training curriculum across the TVET sector. And this is a curriculum that is well linked with the industry, and the students will have hands-on skills to be able to fit in the industry when they complete their training.
We have the industry players who are the key consumers of our products, and the product is the skills that we are producing. And for that reason, that linkage, that collaboration of the industry and our training institutions is a welcome gesture.